Mimi kama Ikolomani, mimi kijana wa kutoka Kakamega, nataka kuambia ndugu zangu ambaye ninatembea, ambaye ni Eugene, ndugu zangu, saa hii tunaona uongozi ya Mluya imefika, na wakati imefika, siku kadhaa hapa mbele tunataka kuanza kiboko Western, ambaye kila mtu atakuwa anapumulia. Kama natembea utakuwa unapumulia wapi? Mount Elgon. Na nataka kuambia saa hii ndugu zangu, kitu ambayo Natembeya aliongea kwa matanga, akituambia yeye ndiye alitoa pesa ambayo ilifanya nini? Ilitoa mama wa Wetangula hospitali. Hatujafurahia kama Waluya. Kwa sababu gani? Hiyo story ya Natembeya, kwani Natembeya na Wetangula nani ako na pesa kwa watu wawili? Natembeya amekuwa commissioner juzi, yeye ni first term governor, anataka kutuambia yeye ndio anataka kuwa kingpin ya Western. Nataka kuambia Waluya ambao wako hapa, wakati umefika. Mimi nataka kuwauliza, ndio Wanandi wapee Ruto kiti, ni nini alikuwa amewafanyia? Hakuna. Saa hii tunasema tunataka kusukuma mtu mmoja. Mimi kama mtu wa Ikolomani, uwanga tunatengeneza ndume moja ikienda kupigana, hakunanga ndume mbili.
Eyawa.
Na saa hii ndugu zangu, nataka kuambia tumeshatayarisha ndugu ambaye anaitwa Wycliffe Musalia Mudavadi, na saa hii yule anapinga, tutajuana naye ana kwa ana. Mutaleta kelele, lakini tunawaambia hata Raila penye yako ameshajua Mudavadi ndio president wa 2032. Haya, nataka kuongelea jamaa anaitwa Gachagua. Gachagua ameanza kutuambia ati anataka kufanya nini? Ati amushe wale watu waliua watu 207. Ati Maina Njenga ati atuambie kwa nini aliua watu 207. Tunataka kuuliza Gachagua, wakati tulifanya maandamano, atuambie wale Wajaluo walitupa River Yala kwa gunia, nani aliwatupa? Yeye ndio maswali ataanza kutujibu, ndio sasa tuanze kufuata mambo ya 207. Na saa hii ndugu yangu ambaye anajiita Mluya, nawahurumia sana juu saa hii tuna ndugu yangu ambaye anaitwa Malala. Malala ni fala ya mwisho kabisa.
Eyawa.
Malala amepewa mfupa na kula na ni ng'ombe ya mtu, anatoka sijui anafuata ng'ombe ingine ati anajiita Gachagua.
Eyawa.
Pesa yenye ulikuwa unalipwa, Gachagua anaweza kulipa. Wewe Malala, maisha yako ya Westa ya Kakamega kukuwa governor, hata tumeanza kupiga hesabu, walisema wewe ni Mjaluo, tutakurudisha kwenyu.
Eyawa.
Na sisi tuwapee Raila. Mkirudisha Malala tunawapea Raila yenyu.
Hivyo ndio tuliambiwa. So mimi nataka kuambia ndugu zangu, sisi kama watu wa Mulembe, na mimi najua saa hii venye mmesikia baba amesema huyu Ruto ndio tunataka kusukuma amalize, afanye nini, atuletee. Kama Ruto atafanya kitu isiende Central, ndugu yangu, tufanye nini? Tufuate Ruto atuletee kiti, izaiza Mjaluo achukue ama Mluya achukue.
Sasa summarize, summarize, summarize.
Na nataka kusema hivi, Wakikuyu wenyewe walisema wao ndio wanawekanga mtu kwa kiti.
Eyawa.
Narudia nikisema mimi nitapigia Ruto kura si kwa sababu nampenda.
Eyawa.
Nitapigia Ruto kwa sababu Nataka Kikuyu watoe mtu waliweka. Wao ndio walituletea hii shida, na tutarudisha hii shida mpaka Yesu wakati atarudi. Asante.
Kwa viongozi wetu, hakuna venye mtu anaweza simama hapa, mtu mdogo anaanza kutusi mama wetu Gladys Wanga, mama mwenye mama shupavu, mama mchapakazi, mama ambaye watu wamejaribu kupigana na Wanga na wameshindwa. Watu kama hiyo ni Genoa, watu kama nani Evans Kidero walikuwa na pesa, wamepora Kenya kila mahali, wakaenda kupigana na mama wetu Gladys Wanga, wakasema tio huyo mama hawezi kojoa kwa balcony, sijui huyo mama hawezi fanya nini. My friend, kulingana na wisdom ya huyo mama Genoa, alipigana na huyo mwenye pesa mpaka huyo mwenye pesa sahii akitaka kuweka hata meeting ya kuuza kuku anampigia simu anamuuliza niweke ama nisiweke. Kwa hivyo mtu mwenye anasema ali Gladys Wanga hawezi kuwa kingpin yetu, my friend, bora tu Gladys Wanga, Raila Amolo Odinga anaweza enda na ashike kichwa yake hivi na aseme Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Sisi kitu yote Raila atatuambia ndio tutafuata. Kwa hivyo sisi tunaamini kwa Gladys Wanga ni mama ambaye wakati tangu aingie kwa kiti. Sasa hii ukienda South Nyanza, ukiwa South Nyanza ukitaka kwenda Siaya 15 minutes ukipanda water bus uko Siaya. Sasa hii ukienda Siaya, ukienda nini Homa Bay, utapata uwanja yenye imejengwa, uwanja kubwa kuliko uwanja zote zenye ziko Nyanza. Imeandikwa Raila Amolo Odinga Stadium. Mama mwenye ako na akili anajua akijenga kitu lazima apewe jina ya mzee. Homa Bay County saa hii kila siasa ikipigwa lazima Gladys Wanga kuwe hapo, kwa sababu yeye ndiye ana represent Wajaluo. Gladys Wanga tunaomba 2027 apewe hata kingpin ya Luo Nyanza. Huyo Gladys Wanga hata kuwe deputy president wetu wa William Samoei Ruto. Raundi tunataka viongozi wetu kama Wajaluo, kama Gladys Wanga ashaonyesha umaarufu, ye pia kuwe hapo kwa bargaining table wakati Raila ameenda AU. Ye pia simame akuwe deputy president, ndio sisi pia matunda yenye watu wanapata. Wakati Gachagua anasema ati yo watu wa kwetu, watu wa kwetu, nani Gladys Wanga pia aseme samaki inafaa iende German, samaki inafaa iende USA, samaki inafaa ikuliwe huku, omena ni dawa ya tumbo, omena ni dawa ya malaria. Si ati kila saa ati jaba mguka yetu, kila time ati yo kahawa yetu, kila time ati yo nyumba zetu zisibomolewe. Raundi sisi pia tunataka Gladys Wanga akisimama kwa meza anasema sisi pia Lake Victoria ipasuliwe ipitie hii njia ikiingia Siaya. Hatutaki ati kila saa ni mambo ya Mount Kenya. Kwani tunakuwa na kabila moja Kenya? Kwa hivyo tunaambia wale vijana wa Nyanza wenye wanapiga Gladys Wanga, wewe unapiga Gladys Wanga na hata mama yako hajawahi kuwa monitor shule. Huyo mama ni mama mwenye ako na akili, ni mama shupavu, lazima apewe heshima kwa sababu ni mama wa development. Tangu aingie sahii hatusikie mtu ameenda Homa Bay ati sijui yo TV sijui Tialala sijui nini. My friend, huyo mama ni mama shupavu. Utaenda huko na ujinga na utakimbia ile hujawahi ona. Kwa hivyo huyu mama kama Raila amempea ODM, mimi niko on a safe side. Kama ni Gladys Wanga, mimi niko safe. Kama Gladys Wanga alipigana na Kidero akaangusha chini, then mimi najua Gladys Wanga anapigana na Gachagua anaangusha. Juu Kidero ni strong kuliko Gachagua. Na kama Gladys.